Ehe. Mbona leo mko wachache sana leo? Sio kawaida. Ha, wewe mwenzio yuko wapi Fatuma?
Amenipigia simu amesema atakuja.
Na wewe nawe Zakia
Kaniambia na muda mrefu atakuja.
Lakini sio kawaida kwa tunajua time tunapokutana hapa. Kwamba mtu akichelewa kuna vijifaini, si ndio eh? Eh.
Lakini wameomba uzuru na ndio maana wametoa taarifa. Kwa hiyo sioni kama tuna sababu ya kuwajadili hivi. Ila watakuja. Hata mimi wale wenzangu pia wameniambia watakuja.
Ah.
Labda kuna lolote tunaweza kuendelea nalo au mpaka tuwasubiri ndio tuje tumalize nao. Anzaga kuandika majina yetu.
Sasa hao wengine nafikiri walikuwa wanafanya michezo kwa sababu haiwezekani muda tuliopangiana afu ukawa ukakiuka sheria zile. Na hao nafikiri watakuwa wanapenda kutoa hivi vijifaini vidogo vidogo.
Wewe Fatma, una nini? Na mbona unakuja huku unalia?
Nina matatizo mwenzenu. Mume wangu amekuwa ananipiga mimi kama ngoma. Hataki mimi nije kwenye marejesho. Wakati ninatafuta maisha kwa sababu yangu mimi na yeye. Naomba mnisaidie mwenzenu.
Kwani wewe nalikupigia simu na akasema anakuja?
Kanipigia simu kaniambia muda si mrefu anakuja.
Sijui nimemkosea nini Mungu.
Subiri. Yawezekana hujampa taarifa mume wako.
Hapana, najua Tina. Anajua. Nimekopa kwa sababu yake na anajua kama mimi nimekopa kwa sababu ya yeye. Lakini nashangaa baada ya mimi kukopa na kumpa hela kabadilika, hataki mimi nije kwenye marejesho.
Jamani, haya mambo makubwa. Kumbe umemshirikisha.
Unajua hata mimi sio kawaida kupata hizo kesi kama hizi. Yaani sio kwamba useme ndio leo tu, mpaka napataga kesi nyingi sana za namna hii. Na inakuwaga sio vizuri sana kwa wanaume kufanya hivi. Kwa sababu itakuwa sisi tunafanya uonevu. Umeona eh? Huo ni uonevu.
Hivi haya maisha mpaka lini?
Huwezi.
Na ni kwa nini wanaume wanakuwa watu wa design hii? Kwa sababu gani? Na ni zipi za msingi? Jamani, wanawake tunapaswa kupaza sauti. La sivyo tutaumizwa. Huu unyanyasaji unazidi kuendelea. Na kwa nini? Kwa sababu leo tunamuona Fatuma jana tu kwa mkia leo Shilole ninavyokuambia ni amepigwa na uchebe. Ameumizwa kupitiliza. Mwili wake wote hautamaniki. Kwa nini lakini? Wanaume ni viumbe wa design gani? Sisi hapa tulipo wanawake tunahangaika kwenye vikoba. Ukipewa 2000 ubane, sijui ufanye nini, uhangaike.
Tunakopa.
Uongo dame.
Ni kweli, ni kweli tunakopa, tuna marejesho.
Eti uongo Mei. Kwa nini wanatufanyia mambo hayaeleweki? Wanakuja anampiga mke wake kipumbavu pumbavu.
Wanampiga kweli mwanamke
Na kuna kitu kimoja katika watu ambao wanajituma wanawake.
Kwa nini wanaume
Wanawake
sana, yani sana.
mnatufanyia vitu ambavyo havieleweki?
Kwa nini
Lakini ile
Wanawake
wanatunyanyasa?
ngoja kwanza. Ile inatokana na mwanaume wenyewe, lakini sio wote wanaume wanafanyaga hivyo.
ila wanaume wote yani ndo tabia zao moja.
Unaona bwana? Kuna
Wanawake tupaze sauti.